Yes, bana, wananchi wameanza rasmi mbilinge mbilinge za ligi kuu ya NBC kwa msimu wa 2025 2026. Kila mmoja ametazama performance wise dakika 90, mbinu za kocha Romain Folz na kile ambacho alikuwa amekilenga siku ya leo ni ushindi, kitu cha kwanza, na hatimaye wamefanikiwa kwenye hilo, wamepata ushindi. Lakini cha kuambia tu mashabiki wa Young Africans ni kwamba wakamwambia Romain Folz ya kwamba asisubutu kuwaweka benchi Pacome Zouzoua na Mohamed Doumbia kwenye kikosi cha kwanza first 11. Wale miamba wanapaswa kuanza kwa sababu ndio wenye uhai na timu ndio wanaijua vyema Young Africans inatakiwa kucheza vipi, kwa staili gani. Umeona mwenyewe siku ya leo dakika 45 za kwanza Young Africans walivyomilikiwa na Pamba Jiji toka kwenye build up, kwa maana kwamba wakati wanaanza kutengeneza shambulizi kuanzia kwa walinzi mpaka kufika kwenye viungo na safu ya mwisho ya shambuliaji ambayo ilikuwa haina utulivu kuanzia kwa Andy Boyel, Ecua Celestin ndio kabisa anapaswa kuambia kwamba Young Africans sio club kama aliyotoka, ni klabu yenye mamilioni ya mashabiki, ni timu ambayo anahitaji kuwa na utulivu wa hali ya juu kuhakikisha kwamba anaonyesha kile ambacho watu wanatarajia kutoka kwake, aache pupa pupa ili acheze kitimu zaidi. Sasa tunazungumza vipi kwenye build up play Young Africans siku ya leo? Ilikuwa ni ngumu kwa sababu Young Africans walikuwa wanaanza na walinzi watatu nyuma wanapoanza kutengeneza shambulizi, lakini likifika eneo la viungo, Musa Barakonte, Maxi Mpia Nzengeli, Lassine Kouma, ambao kwa siku ya leo tunaweza tukasema kwamba dakika 45 za kwanza hawakuwa na game nzuri kwa sababu walikuwa wanapoteza nafasi kirahisi zaidi. Ndiyo maana Young Africans kipindi cha kwanza walitawaliwa zaidi na Pamba Jiji, kwa sababu Pamba Jiji walionekana kucheza vizuri zaidi hata Young Africans, kwa sababu mipira ilikuwa inapotea kirahisi, walikuwa wanacheza kama vile hawajui wanacheza katika mfumo gani. Sasa ile inakuwa inaathiri kikosi kwa sababu ukikutana na timu ambayo huenda wangeweza kufungwa kwenye kipindi cha kwanza na Pamba Jiji, mechi ingekuwa ngumu zaidi. Lakini tumeshuhudia sote mara baada ya Romain Folz kutazama 45 za kwanza, ikabidi afanye mabadiliko, tactical sub, akamuingiza Mohamed Doumbia, akamuingiza Aziz Andabwile, akamtoa Musa Barakonte. Aziz Andabwile akakisha kwanza eneo la chini linakuwa na utulivu, na yes, akaleta utulivu kwenye kuanzia eneo la chini, akamuingiza Musa Barakonte eneo la katikati, yes, akapeleka tiba nyingine kwa sababu kulikuwa hakuna mtu ambaye anaweza akapiga pasi sahihi katika eneo sahihi na zikafika kwa wakati muafaka. Alivyoingia Mohamed Doumbia akabadilisha mchezo. Sasa baadaye akaja akamweka Pacome Zouzoua. Tunafahamu barara Pacome Zouzoua. Pacome anaomba mpira katika nafasi ngumu, aidha akiwa peke yake, akiwa hana mtu, hata akiwa na mtu, kumpita Pacome Zouzoua au kumzuia ukiwa 1v1 hauwezi. Sasa wale ndio waliokuja kuleta uhai na tukaiona Young Africans ya msimu uliomalizika wakiwa wanachukua ubingwa. Yes, Pacome Zouzoua, Mohamed Doumbia wameleta uhai kwenye kikosi, lakini kwenye eneo la chini la kiungo Aziz Andabwile anafaa kuanza mbele ya Musa Barakonte ambaye anakimbia eneo kubwa kiwanjani, lakini hana pasi zenye usahihi, anapoteza pasi kirahisi, lakini pia wakati wa kuzuia muda mwingine anajisahau, wanajikuta wanagongana na walinzi, kitu ambacho mwalimu alikiona, na baada ya kipindi cha pili akaja na hiyo tiba. Tutoe pongezi kwa Mohamed Hussein, ameanza vyema msimu na Young Africans, mechi yake ya kwanza ametoa assist, lakini pia anacheza kwenye role yake kwa sababu kuna position na role. Role ya mchezaji ni jukumu ambalo anapewa kiwanjani, lakini position ni kwamba anacheza kwenye nafasi yake. Anapocheza kwenye nafasi yake ni kwenye ulinzi, lakini anapokuwa na role ina maana kwamba inabidi akashambulie, aongeze idadi ya wachezaji ambao wanashambulia katika eneo la juu, na amefanya hivyo. Upande wa kulia pia Israel Patrick Mwenda amekuwa na performance bora sana toka amejiunga na Young Africans. Anafanya kazi yake kama mlinzi, lakini pia anafanya kazi kama wingback. Ana maana kwamba anakwenda kuongeza nguvu eneo la mwisho, anapiga cross, lakini ni vile tu hazijatumiwa vyema. Amepiga cross ambayo kama kungekuwa kuna utulivu, basi wachezaji wawili wangeweza kuitumia. Edmund John na Andy Boyel wamepoteza nafasi ambazo zimetengenezwa na Israel Patrick Mwenda. Itosha kusema kwamba Young Africans ya kipindi cha pili ndio inapaswa kuwa first 11 ya Young Africans, ikiwezekana wao wanaanza vile kumweka benchi Pacome Zouzoua na Mohamed Doumbia ni kutaka Young Africans icheze, watu wakatukane huko mitandaoni ya kwamba wamecheza mpira ambao ni butua butua, sio mpira wa kuvutia. Lakini yote kwa yote, tutoe pongezi kubwa kwa namna ambavyo game approach ilimwendea mwalimu. Mwisho wa siku ni mchezo wake wa kwanza, tumuache aifundishe, tumuache aweke zile mbinu zake ambazo anazitaka ili Young Africans iweze kupata matokeo. Tumeshuhudia sote mara baada ya Robin Folz kutazama 45 za kwanza, ikabidi afanye mabadiliko, tactical sub, akamuingiza Mohamed Doumbia, akamuingiza Aziz Andabwile, akamtoa Musa Barakonte. Aziz Andabwile akahakikisha kwanza eneo la chini linakuwa na utulivu, na yes, akaleta utulivu kwenye kuanzia eneo la chini. Akamuingiza Musa Barakonte eneo la katikati, yes, akapeleka tiba nyingine, kwa sababu kulikuwa hakuna mtu ambaye anaweza akapiga pasi sahihi katika eneo sahihi na zikafika kwa wakati muafaka. Alivyoingia Musa Barakonte, Mohamed Doumbia akabadilisha mchezo. Sasa baadaye akaja akamweka Pacome Zouzoua. Tunafahamu Barara Pacome Zouzoua. Pacome anaomba mpira katika nafasi ngumu, aidha akiwa peke yake, akiwa hana mtu, hata akiwa na mtu, kumpita Pacome Zouzoua ama kumzuia ukiwa 1v1 hauwezi. Sasa wale ndio waliokuja kuleta uhai na tukaiona Young Africans ya msimu uliomalizika wakiwa wanachukua ubingwa. Yes, Pacome Zouzoua, Mohamed Doumbia wameleta uhai kwenye kikosi, lakini kwenye eneo la chini la kiungo Aziz Andabwile anafaa kuanza mbele ya Musa Barakonte ambaye anakimbia eneo kubwa kiwanjani, lakini hana pasi zenye usahihi, anapoteza pasi kirahisi, lakini pia wakati wa kuzuia muda mwingine anajisahau, wanajikuta wanagongana na walinzi, kitu ambacho mwalimu alikiona, na baada ya kipindi cha pili akaja na hiyo tiba. Tutoe pongezi kwa Mohamed Hussein, ameanza vyema msimu na Young Africans, mechi yake ya kwanza ametoa assist, lakini pia anacheza kwenye role yake, kwa sababu kuna position na role. Role ya mchezaji ni jukumu ambalo anapewa kiwanjani, lakini position ni kwamba anacheza kwenye nafasi yake. Anapocheza kwenye nafasi yake ni kwenye ulinzi, lakini anapokuwa na role ina maana kwamba inabidi akashambulie, aongeze idadi ya wachezaji ambao wanashambulia katika eneo la juu, na amefanya hivyo. Upande wa kulia pia Israel Patrick Mwenda amekuwa na performance bora sana toka amejiunga na Young Africans. Anafanya kazi yake kama mlinzi, lakini pia anafanya kazi kama wingback. Ana maana kwamba anakwenda kuongeza nguvu eneo la mwisho, anapiga cross, lakini ni vile tu hazijatumiwa vyema. Amepiga cross ambayo kama kungekuwa kuna utulivu basi wachezaji wawili wangeweza kuitumia. Edmund John na Andy Boyel wamepoteza nafasi ambazo zimetengenezwa na Israel Patrick Mwenda. Itosha kusema kwamba Young Africans ya kipindi cha pili ndio inapaswa kuwa first 11 ya Young Africans, ikiwezekana wawe wanaanza vile. Kumweka benchi Pacome Zouzoua na Mohamed Doumbia ni kutaka Young Africans icheze watu wakatukane huko mitandaoni ya kwamba wamecheza mpira ambao ni butua butua, sio mpira wa kuvutia. Lakini yote kwa yote, tutoe pongezi kubwa kwa namna ambavyo game approach ilimwendea mwalimu. Mwisho wa siku ni mchezo wake wa kwanza, tumuache aifundishe, tumuache aweke zile mbinu zake ambazo anazitaka ili Young Africans iweze kupata matokeo.